Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmadu wa nasta'inu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq yudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Wa ba'd. Ndugu zangu wapenzi wa chaneli hii ya Imamu Mohamed Malina, leo pia nakuleteni faida nyingine, faida kubwa kabisa ambayo inasema dua hii itakifanya chombo chako cha usafiri kiwe salama. Dua hii itafanya chombo chako cha usafiri kiwe salama. Dua hii ni dua ambayo katika aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo ukazisoma kwa utaratibu ambao nitakupa, wallahi lazim chombo chako ukipanda kitakuwa kimeepushwa na kila ajali na kila uharibifu. Kwanza. Pili, kukijitokeza jambo lolote utajua kabla kijaleta madhara. Pili, tatu, pia we mwendeshaji, kila maamuzi utakuwa unafanya katika kuendesha yatakuwa yamesimamiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi lazimu hautafeli katika chombo chako, utasafiri salama na utarudi salama. Utaona kuna damage fulani ingejitokeza, lakini Allah atakuongoza kwa sababu umetumia dua hii wakati unapanda tu katika chombo chako. Dua hii ni kwamba utasoma maneno haya: wakafaa billahi waliya, wakafaa billahi nasira, wakafaa billahi hasiba, wakafaa billahi nasira, wakafa birabbika hadiya wa nasira, wakafa birabbika bidhunubi ibadi khabiran basira, wakafa Allahu lilmu'minina kitala, wa kana Allahu qawiyan aziza. Hifadhi maneno haya: wakafa billahi waliya, wakafa billahi nasira, wakafa billahi hasiba, wakafa birabbika hadiya wa nasira, wakafa birabbika bidhunubi ibadi khabiran basira, wakafa Allahu lilmu'minina kitala, wa kana Allahu qawiyan aziza. Narudia tena: wakafa billahi waliya, wakafa billahi nasira, wakafa billahi hasiba, wakafa birabbika hadiya wa nasira, wakafa birabbika bidhunubi ibadi khabiran basira, wakafa Allahu lilmu'minina kitala, wa kana Allahu qawiyan aziza. Ni maneno ambayo ukiyasoma wakati unapanda kwenye chombo chako tu, wallahi lazimu kila kitakachofanyika katika gari, we mwenye kukiendesha lazima utaelewa, utajua hii njia nikipita iko sahihi, hii haiko sahihi. Damage yoyote kwenye gari utajua biidhnillah. Hii ni mujarrab, wallahi lazim. Wewe unaendesha gari, sisi unaendesha gari, lakini kukitokea jambo tutajua haraka tu. Yaani utaona kama kuna damage yoyote tayari umeshajua biidhnillah, kwa sababu wakafa billahi waliya. Yani Mungu ametosha, ndio mtoshaji wa kila kitu. Yani kwake ndio umejikita, umejiegemeza kwake. Wakafa billahi waliya, wakafa billahi nasira, wakafa billahi hasiba, wakafa birabbika hadiya wa nasira, wakafa birabbika bidhunubi ibadi khabiran basira, wakafa Allahu lilmu'minina kitala, wa kana Allahu qawiyan aziza. Ni aya ambazo ukazisoma lila lila na yale maneno yanapita kwenye moyo wako. Ni vizuri kuyajua maana yake, inapendeza zaidi ikapita katika moyo wako, wallahi lazimu utakuwa umeikikinga chombo chako na kila shari. We hauna chombo lakini umepanda katika chombo, soma dua hii. We, kupitia wewe tu dereva ataendesha vizuri, dereva damage atazikwepa, damage za gari zitajulikana, lakini kwa sababu wewe mtu mmoja umesoma maneno haya. Someni maneno haya nyinyi ambao mnaendesha vyombo, upande kwenye pikipiki yako, soma dua hii: wakafa billahi waliya, wakafa billahi nasira, wakafa billahi hasiba, wakafa birabbika hadiya wa nasira, wakafa birabbika bidhunubi ibadi khabiran basira, wakafa Allahu lilmu'minina kitala, wa kana Allahu qawiyan aziza. Narudia rudia ili watu waweze kuyahifadhi vizuri. Hifadhi maneno haya taratibu taratibu, weka kichwani. Mbona mnahifadhi manyimbo? Itakuwa maneno ya Allah. Kwanza utakuwa umehifadhi Qur'ani, bado itakuwa ni hijaba mastura. Yeye mwenyewe amesema itakuwa ni kizuizi cha stara. Kwa hiyo ni hifadhi maneno haya, yatumie ukipanda tu katika chombo chako. Sawa, ipo dua ya kupanda chombo, lakini unaweza kumaliza kusoma dua ya kupanda chombo alafu ukasoma dua hii Kwa ajili ya Allah akikinge chombo chako na kila shari. Katika safari kuna mambo mengi, wako majini pia wanaangusha gari, wametumika vibaya majini hawa pia. Utaona unaendesha chombo kama mbele unagonga mtu, kumbe hakuna mtu, ni shetani tu wa kijini amesimama mbele kwa ajili ya kukuangusha. Wakati mwingine wanaangusha makusudi magari ili wanyonye wapate damu na kadhalika. Ndio maisha yao, hawana kingine hawa. Eti mnawaabudu, mnawategemea, eti wengine wanawapa riziki, eti wanawaletea pesa hawa viumbe wa kawaida kabisa. Pesa tunamiliki sisi wanadamu bana. Sisi ndio tunakuja kumiliki kila kitu hapa duniani. Kwa hiyo hawa wanakula damu tu, yani anadondosha gari ili apate damu, basi ndio maisha yake. Utaona hata mtu akiwa anafanya kazi zozote hizi za kishirikina, anashirikiana na hao viumbe, lakini wanachofaidi hao viumbe kwake ni damu. Yani atamwambia huyo mgonjwa wake alete kitu fulani cha kuchinja, akishachinja wao watakula damu tu. Yani hawana chochote wanachofaidi kwenye kazi hizi. Wanashirikiana katika mambo hayo, lakini ni katika mambo ambayo hayana maana yoyote. Na wewe unatakiwa Muislamu unapopewa dua uzitumie, tumia dua hii, tumia dua tu, wallahi ladhimu utakuwa strong. Sio ukatumie watu, ukatumie vitu, ukatumie viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakafa billahi walia. Soma hiyo mpaka mwisho, wallahi ladhimu chombo kitakuwa salama. Ukipanda ndege itakuwa salama, ukipanda treni salama, gari itakuwa salama, pikipiki itakuwa salama, baiskeli, vyote, wanyama, wale wanasafiri kwa wanyama. Soma maneno haya, wallahi ladhimu utakuwa na katika kinga ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na chochote kikijitokeza Allah atakueleza, kwa sababu umejitegemeza kwake kwa kila jambo, umempa sifa yeye. Yeye ndio walia, yeye ndio naswira, yeye ndio kila kitu. Yani umempa, yeye ndio hasiba, yani umemwachia yeye. Kwa hiyo ukishamwachia yeye, wallahi ladhimu hawezi kukutupa, chochote kitokeza utafanikiwa. Kwa hiyo nakuombeni subscribe channel yetu hii kwa ajili ya kusupport pia, lakini comments zenu na pia kushare katika magrupu. Na tunakuombea, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe katika haya. Wa ma alaina ila albalaghul mubin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.